So we have a generation of people who are wazazi wao wamejua Mungu, wamependa Mungu, lakini hiyo kizazi hawajui Mungu. You're not teaching them prayer. You're not teaching them principles of the Bible, of the Word of God, of spiritual things. So we are losing a pedigree. Inakuwa corrupt. She raised one of her cubs to become. Because men are raised to become. I'm the way I am because somebody worked on me. Baba yangu alikuwa na sheria yake. Nasema hapa kwangu hakuna mtu anaruhusiwa saa 12 asubuhi bado uko kwa kitanda. Mimi na mama yenu ndo tutakuwa kwa kitanda saa 12, maana we are the ones paying the bills na tuliwazaa. Hakuna mtu kuwa kwa kitanda saa 12 asubuhi. We. Siku moja sijui nini ilitupitilia tukalala. Tulisikia tu mzee wengine, we, mapepo wote wameamka. Nyinyi bado mnalala, nyinyi ndio kina nani? Ameshika maduve amezirushanisha huko. Kabla ufikirie uko umelala hapo kuna kaboksa kako, unashikwa kibare, unarudishwa factory setting. 6, you are out of bed. Wewe watoto wako wanapelekewa chakula na housemaid kwa kitanda. Tena analeta orders, I want sausage, I want hamburger, I want go, anaongea na wengi, umempeleka international school. Ajui kupika, kazi yake ni kuweka makucha tu. Ana eyelashes refu hivi, akipepea hivi jiko inaweza waka akikufunga hivi macho. Mtoto wako wa kiume kazi yake ni PS2, PS5, PS, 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 acheza PS. Kupigana Tekken, Mortal Kombat, soka. Wanacheza hapo, iko limesubatu hapo nyingi. The whole day PS. How old is he? 22. Still in your house. Tena vile sijui ni nini mbaya na wewe, sijui ni hekima ama ni akili ama ni pesa nyingi, umemnunulia the latest iPhone 17. Anajigamba nayo huku, uko na simu you cannot afford. I can never have a phone yenye siwezi watu, mtoto unampatia iPhone 17. Ako 15, akienda shule huko shule mwalimu wake ako na katoch, atasikiliza huyo mwalimu. Ni sijui nini mbaya na mtoto wangu, si ni wewe umemuinua juu ya watu wanafaa kumtrain. You are rearing, you are not raising. Na hizi ndio vitu kanisa iongei. And we are losing a generation. The quality, the stuff, the substance of men. Wale wako mbele yetu, ile kizazi iko mbele yetu, kizazi hii inafuatia inakuwa ni kizazi weak. Baba zetu walipitia mateso magumu. Wengine hawakusoma, walitoka vijijini wakaingia mjini, wakang'ang'ana, wakatoboa, wamejenga manyumba. Mtoto amezaliwa kwa hiyo plenty, hawezi produce anything. Yet ako na all the privileges, amesoma, yani everything anahitaji kutoboa ako nayo hapo, lakini they are not. Why? We are rearing, we are not raising. We are failing God. The Bible says he brought them together so that they can bring up for him a godly seed. He learned to hunt and devour prey. Kama mamake amejifunza kuwinda na kula. Amejifunza, amelearn. Mimi niko hivi juu nilijifunza kutoka kwa baba. Nilijifunza na alinifunza. Nikajifunza maombi kutoka kwa mama. Alituingiza kwa mfungo siku moja na ndugu yangu Gideon, tuko wadogo. I think I was 11. Mfungo wa siku moja, mfungo ukatulemea. Gideon akaniambia, bro, hii verse ni tukiweka chumvi tunaweza kula. Nikamwambia, bro, mimi sitaki kuhara, nataka niko na njaa. Yake kachumvi akala, nikamwambia wewe endelea bro. Acha mimi nitakuletea tissue zikikurarukia. But today Gideon is a prophet of God, accurate forensic prophet. Kija hapa na wataja na majina yenu hapa na dhambi zile umefanya, mnaanza kutubu, hey, Father I repent, oh yeah. That is Gideon. But tulifunzwa maombi na mama. Wewe watoto wako wafunzi, hata mkienda hakuna hata siku moja kwako mnaita watoto wako pamoja, jamii yako yote, sema we are praying today kabla tuende tulale, we thank God.
You're not instilling those Christian values. You are leaving them to be trained by TikTok, Facebook, Instagram, social media. You have left them there. So you are a lioness, you are a powerful prayer warrior, a mother. You have achieved great things in a society that does not favor you. A single mother has brought up children. You have educated them best schools in a harsh society. You made it yourself. You made it. Umejenga, uko na assets. You didn't have the support you needed from your parents. You broke that. You came out. You have achieved things. You have gone through hell in marriage. You have sustained it. You are there. But see the daughter you produced. She does not want a man that has value. She does not want a man that has qualities, good qualities, character, responsibility. She wants a man that has inches. She wants six-pack. She wants a man that has a car. When you and your husband were getting married, there was no car. You were sleeping on the floor. You've built everything by the help of God. But you have not instilled that to your daughter. Give her pocket money, lots of money, everything. And there is no problem with that. But to show her how to make this. Amezaa, akazaa, akaleta watoto akaacha hapo, ameenda na hakusaidia hata kwa duka. Hakuna mahali ulimpeleka kwa duka yako asikusimamia wakati wa mimba na janitor. Ile misimamo yako hujamwekea ndani yake. Kuna mahali umemwambia this is, you shall not do this, na ukawa mkali kwake, unampeleka kwa naughty corner. Go to the naughty corner, stand there. You are grounded, no watching TV for 2 days. Ati hiyo sasa ni discipline. Ati sasa that there is a modern way to discipline children. You don't need kiboko. Ati modern way. There is no modern demon.